Hivi sasa tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Karagwe Godfrey Muheruka ambaye tayari yuko katika eneo la tukio akiwaongoza wananchi ili waweze kuhakikisha kwamba wanafanya uokozi wakati wa jitihada nyingine zikiendelea. Karibu sana Mheshimiwa.
Ni kweli ni tukio la kusikitisha, tukio la moto na moto unaendelea kuwaka. Nishukuru wananchi wote ambao wako katika eneo hili ambao wanazidi kupambana ili kuhakikisha kwamba wanaokoa hali hii ya hatari. Tumeshaomba tayari gari kutoka mkoani. Ni matarajio yetu kwamba laweza kufika wakati wote ili kuhakikisha kwamba moto huu tunauzima kabisa. Lakini kwa kweli ni tukio la kusikitisha kwa sababu maduka mengi sasa yanaendelea kuteketea. Lakini nishukuru wananchi, naona wanapambana, na hasa kubwa iliyonifurahisha ni pale nilipoona wananchi wengi wanajitahidi kuokoa mali zilizomo kwenye vyumba ili sehemu ambapo moto kama utatokea kufika basi eneo hilo liwe salama, naweza kuokoa mali zilizomo.
Labda kwa haraka, kuna kumesha bainika chanzo chochote cha moto?
Hadi sasa chanzo cha moto bado hakijafahamika, kwani wakati ajali hii pia inatokea ilionekana kwamba umeme ulikatika. Kwa hiyo tunashindwa kuamini kwamba ni tatizo la umeme au kuna tatizo lingine lolote.
Labda pengine kwa manufaa ya msikilizaji, majengo haya yanamilikiwa na nani?
Majengo haya yanamilikiwa na marehemu Kazimoto, lakini kwa sasa wapo vijana wake ambao wengi wapo katika eneo hili la tukio. Tunaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunaokoa hali hii iliyopo.
Asante. Zipi jitihada ambazo umeshazichukua hadi sasa serikali?
Nimeshachukua jitihada nyingi. Kwanza, jitihada ya kwanza tumeomba gari la mkoa ambalo tunategemea linaweza kufika wakati wote katika eneo hili. Lakini pili, wananchi kama mnavyoona wanashughulika, na la tatu, nadhani unaona hata simu zingine zinaingia hapa, watu wenye vifaa mbalimbali kwenda kuweza kutusaidia. Hello? Ndio nakusikia. Gari vipi? Okay. Aya, asante. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi. Ni matarajio yetu kwamba baadhi ya maduka yanaweza kuokolewa, lakini mengine bahati mbaya tayari yashateketea.
Labda pengine unaahidi nini kuhusiana na labda pengine matukio ya baadaye kuendelea kuboresha?
Kwa maana ya wilaya ya Karagwe tayari tulishajipanga, tayari tumeshawasiliana na zimamoto makao makuu. Tunatarajia kupata gari la zimamoto wilaya ya Karagwe wakati wote. Tayari ofisi imeshajengwa ya kituo cha zimamoto kwa maana ya wilaya ya Karagwe. Kwa hiyo kwa siku za usoni naamini matukio kama haya kama ilivyotokea leo tungeweza kuzima mapema zaidi. Hata hivyo ni matarajio yetu kufikia mwezi wa tatu tayari tutakuwa tuna gari letu hapa na kituo chetu kama mnavyoona wananchi, kwa jitihada za kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tumeshajenga kituo cha zimamoto. Kwa hiyo naamini tutakuwa tuko vizuri siku si nyingi.